Kijana.
Eh? Ah, hoa. Vipi mwanangu? Kama kaa. Umekuja mjengoni bila taarifa ndugu yangu. Da! Inakuwaje?
Sasa hivi hao wenzio hapo?
Mi nimepanga mwenyewe hapa. Sasa ukianza kuniuliza wenzangu mi nakuwa unanichanganya. Mi sina wenzangu ambao nimepanga nao. Mi nimepanga mwenyewe hapa. Hata baba yako wakati ananiweka hapa kwenye nyumba kaniweka mwenyewe. Baba yako kaniweka mi mwenyewe huko.
Kwa baba yangu kakuweka.
Eh, kaniweka humu peke yangu. Eh, sina wenzangu ambao amewaweka wengine.
Yaani nyumba wewe unakaa mwenyewe.
Geto langu mimi nakaa mwenyewe.
Sasa nauliza wapangaji wenzio wapo mo?
Wapangaji wenzangu. Sasa ungeenda kuangalia kule mwanangu, au? Una tatizo gani?
Ah, mimi nimekuja muda na nimeita, naona kimya. Nikasema ngoja niwasubirie kwenye nje ya kwenda msalani.
Na mimi ndo nilikuwa naenda msalani.
Mtatoka tu kwa haja zenu. Sasa kitu nilichokuwa nakitaka kimojawapo ni mabadiliko. Sawa. Nilikuwa nahitaji mabadiliko.
Kwamba tukiamka tusiwe tunaenda chooni, tukiamka tuwe tunaenda wapi?
Hayo ni mabadiliko yako. Kwa ungenisikiliza kwanza ungejua mabadiliko yenyewe yapoje. Ili wewe uende ukawaambie hao wengine.
Sasa mimi siwezi kwenda kuwa kimbelembele wa kwenda kuwaambia wenzangu. Wewe hapa cha kufanya, we nenda piga kelele kama mzee kakutuma una jambo muhimu la kuliongea. Nenda piga kelele, wapangaji wengine wataamka, kwa sababu umesikia maisha ya hapa. Mimi sifuatiliagi wapangaji wenzangu. Na sitakagi hayo mambo kwa sababu tutakuja kugombana. Mimi ni mimi, wao ni wao. Kwa wewe kama una ujumbe Faza akakupa, gonga hapo, wapangaji waamke, uongee nao. Kama mimi wa kwanza unaweza Usiniambie mimi jeuri bwana.
Jeuri sana. Wewe konda.
Nani konda?
Wewe.
Mbona unaotea kazi za watu? Mimi konda ndio.
Basi ndo maana una kelele mno.
Ah.
Yaani kiasi kwamba una heshima, una ustaarabu wa kusema umsikilize mtu.
Babu, wewe ongea bwana.
Mimi nimekuja hapa kama baba mwenye nyumba. Cha pili nimekuja hapa nahitaji mabadiliko. Hiki choo kwa sehemu iliyofikia naona kinajaa. Umeona? Choo kinajaa na matumizi yake sijui nyie mnatumia vipi, ila hiki choo kinajaa sana. Afu inakuwa kila baada ya mwezi tunakuja kuleta gari hapa linakuja kuzoa kinyesi chenu. Kwa hiyo ningependa mujiorganize, mtafutane, iandikwe timetable, ibandikwe pale kwamba ijulikane muda kuanzia muda fulani mpaka muda fulani ni wa haja ndogo tu. Muda fulani mpaka muda fulani ni wa watu haja kubwa tu kujisaidia. Sawa, ili kumaintain nini? Kinyesi kisiwe kinafanyaje? Kina na hata kuoga. Sijui umenielewa? Kuoga napo kuwe na limit. Hakikisheni wapangaji mnapotoka mnaoga, basi mnaoga kwa limit. So watu mnaogaoga tu, mnamwaga mwaga maji tu.
Sikia.
Inakuwa tafrani.
Sikia mwanangu, nieleze kitu.
Alafu Umeona mazingira?
Tunaifua hii nyumba.
So mnaifua. Yaani mnaweka utaratibu mzuri.
Upi?
Yaani mjiorganize nyie wapangaji kama
utaratibu upi? Tuwe tunaifua hii nyumba kila wiki au tunafanyaje?
We mimi naona wewe wewe ungeniitia wenzio.
Alafu kwanza nisikilize nikwambie mwanangu.
Hebu waite wenzio kwanza tuje tuzungumze.
Ngoja kwanza. Wewe nisikilize babu. Alafu hiyo ujue hii asubuhi mwanangu. Hii asubuhi kila mtu anaamka na feeling zake, unakuja unaongea utopolo hapa. Yaani wewe mtu kapanga chumba unampangiaje swala la kutoaje? Wewe una akili timamu wewe?
Sasa mbona mkijaza choo mnakuja kwetu?
Yaani wewe kama nani? Sasa kujaza choo wewe mwenye nyumba si ndio unahusika kunyonya choo hiki na kutoa mavi? Wewe unashindwa kukinyonya hiki choo kutoa mavi. Kama wewe unaona Tunajaza sisi wapangaji kwa sababu tumetoa hela yetu, tunatumia sisi tunapotaka.
Kinyesi anajaza nani? Sasa nilitaka timetable iwepo kwa ajili ya nyie.
Timetable weka shule babu. Timetable weka wewe na baba yako ndio muwe mnaangalia timetable. Alafu nisikilize mwanangu, nikuelekeze kitu sawa. Ujue wewe mwanangu kijana kama sisi au vipi? Alafu hata mavazi unaovaa unaenda kujitia mshipa ambao huna sababu yoyote. Huu ni mshipa mzee. Huu hapo. Hiyo masuala ya kuvaa vaa hivi utakuja kutoka mshipa. Alafu uje usipangie watu. Baba yako ndo ana mamlaka ya kuja kuongea na wapangaji hapa mzee. Umesikia mwanangu? We baba yako anaumwa kidogo tu, unajikuta we ndo mlisi wake. Alafu nyinyi ndo mnaua wazazi wenu, mje kulisi nyumba mtese wapangaji. Ndo nyinyi.
Sasa kama yeye anaumwa unafikiri anakuja nani hapa?
Huo ushamba huo. Anakuja nani babako? Kwanza mzee wako akitaka kuja hapa, kila mmoja lazima ampigie simu. Yaani mpangaji wake yoyote lazima ampigie simu. Mimi ananipigia simu, bwana mwanangu, kesho nakuja. Hawa wapangaji wengine wote anawapigia simu. Kwa hiyo kila mtu anakuwa kwenye taarifa. Kwa hiyo ina maana si kwamba yeye anakuja, hamna mtu yoyote anahusika na shughuli yoyote. Anatukuta hapa tumekaa. Akija anafanya kikao chake, anamaliza anaondoka. We nani unakuja unatuambia si tusinye? Wewe unajua hela mimi natoa shilingi ngapi, unaniambia mimi ninye kwa utaratibu chooni, nioge kwa utaratibu. We mshamba kumbe. We nitakutefyenga mwanangu.
Sasa
Mimi katika watu wakorofi humu ndani, mimi ndio mtu mkorofi peke yake.
wewe usilete ukorofi kwenye nyumba ya mtu.
Mimi nakwambiaje? Nakuchakaza sasa hivi unaenda kumuita babako anaumwa.
Umesikia wewe Konda? Yaani usilete ukorofi kwenye nyumba ya mtu.
Mshamba we. Yaani mimi unipangie kwenda chooni? We mshamba nini?
Mimi ndo mwenye nyumba, mimi ndo naamua. Sijui umenielewa?
We nyumba yako iko wapi?
Wewe hii nyumba kajenga nani?
Kajenga baba yako.
Sasa
Sasa we mtoto, mpaka mzee afariki akuachie mirathi ndo nyumba inajulikana hivyo. Sio kwa staili kama unataka wewe babu. Hata kama nyumba ya mzee wako wewe isiwe sababu kuja kutesa wapangaji. Hivi kweli mwanangu eti sasa hivi sasa anaumwa hajafa, usitake kulisi mamlaka, na mzee akitaka kikao chake lazima tupigie sisi simu atupe taarifa.
mimi mzee wangu anaumwa. Sijui umenielewa? Unajuaje kama hatokufa?
We mshamba nini? We ndio unamuua. Afu bwana watoto wa sasa hivi rafiki yangu. Wewe ujue umesikia mwanangu, umesikia mimi nikushauri kitu kimoja, sawa? Acha kumuua baba yako kwa vitu vya kipumbavu. Kama sasa hivi hapa mzee wako tu anaumwa unashindwa kumuuguza nyumbani, unakuja kuleta upashuayo kwa wapangaji. Dhahiri shairi kwamba wewe umpende baba yako. Unataka kulisi ya mamlaka ya wewe kula kodi kila siku. Uwe ujinga. Kaa chini muuguze mzee wako apone, ufanye vitu vya muhimu. Baba yako anakusaidia, lakini wewe umeshindwa kumuuguza mzee wako, ndo kwanza unaenda kujivesha mavazi kama yeye, yaani ufanane naye.
Sikia.
Ushamba huu, alafu unakuja kututesa.
Kwenye familia mimi ndo wa kiume, na yule mzee alipofikia pale tia maji tia maji, muda wowote tunamsindikiza kumfukia.
Wewe mwanangu, acha ujinga bwana.
Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa mlisi, sawa bwana? Na kwa muonekano tu nilivyoona na tabia mwenendo uliokuwepo juu yako wewe Konda, hii nyumba sitaweka tena wapangaji. Hapa nitaanzisha kilimo cha kuku, sijui umenielewa, na chumba chako wewe kitakuwa kinakaa pumba, kwa sababu mimi haiwezekani mwenye nyumba nakuja hapa natoa utaratibu mzuri wa wewe kutoa kinyesi chako kwa wakati, ili mradi usijaze hapa. Wewe unakaa unanipangia mimi, akati hii nyumba imejengwa kwa kutumia nguvu ya damu yangu mimi. Baba yangu mimi ndo kajenga hapa, inamaanisha mimi ndo mlisi, mimi ndo mwenye nyumba hii, alafu wewe unakuja kunipangia mimi. Sasa ngoja tu mzee aondoke hapa, baba naweka kuku, chumba chako naweka pumba, full stop. Naweka bango pale, nakuwa nauza kuku na mayai yake. Sijui umenielewa? Wewe endelea kukaa hapa, lakini tambua punde si punde mimi ndo nakuwa new baba mjengo.
Nakwambiaje? Wewe hata ukiwafaza mjengo kama kodi yangu hujaisha mimi unihamishe wewe mshamba wewe. Mshamba mmoja. Yaani unaambia babako afe uje kulisi kutesa wapangaji, wewe chizi nini?